Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu kama kawaida yetu tupo katika tafsiri ruya, kujua namna tafsiri za ndoto. Inshallah, katika ndoto ambazo unazoota wewe zote, huenda japo ndoto moja ikakugusa katika hizi ndoto ambazo nazitoa katika darasa hii katika channel yangu pendwa ya YouTube. Na inshallah kama huja subscribe basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuipata darasa kwa kile nitakayoipost. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp ambao nikilisimamia mimi mwenyewe, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah leo nitakutafsiria ndoto hii kwamba mwanamke yoyote atakayeota ndoto kwamba anaambiwa na mtu kwamba tubia madhambi yako. Yaani kama mfano wewe mwanamke ambaye unaniangalia, samahani kwa wale wanaume, hii inawahusu wanawake, kwamba wewe mwanamke ambaye unaniangalia ukiota ndoto kwamba mimi nakwambia bana, tubia madhambi yako kwa hayo uliyofanya, na wewe hukujua kama umefanya dhambi gani, sawa. Sasa nini tafsiri ya ndoto hii? Kwamba umeota ndoto kwamba kuna mtu amekwambia tubia madhambi yako, sawa. Nini tafsiri ya ndoto hii? Anasema katika kitabu fa irra'at imra'atun, ikiwa mwanamke ataota ndoto kaannahu yuqalu laha, kama vile kuna mtu anamwambia hivi, istaghfir li dhanbik, omba msamaha kwa madhambi yako uliyofanya. Mwanamke yote atakapoota ndoto kwamba kuna mtu anamwambia kwamba omba msamaha kwa madhambi yako uliyoyafanya, tafsiri yake fa innaha tattahimu bidhambin wa fahishatun, hakika mwanamke huyo atakuja kutuhumiwa madhambi na atakuja kutuhumiwa machafu kama zinaa. Kwa mwanamke atakapoota ndoto kwamba kuna mtu kamwambia kwamba tubia madhambi yako uliyofanya, tafsiri ya ndoto hii kwamba mwanamke huyo aliyeota ndoto atakuja kusingiziwa machafu na atakuja kusingiziwa madhambi mabaya kayafanya. Ndio maana akasema, narudia, fa idha ra'at imra'atun kaannahu yuqalu laha, ikiwa mwanamke ameota ndoto kama vile kuna mtu kamwambia istaghfir li dhanbik, omba msamaha madhambi yako uliyofanya, fa innaha, hakika mwanamke huyo anasema tatahima, atakuja kutuhumiwa, atakuja kusingiziwa mwanamke huyo, sawa, bidhambin, kwamba anafanya madhambi, wa fahishatun, lakini mwanamke huyo atakuja kusingiziwa na watu kwamba anafanya machafu, anafanya maasi, ataitwa malaya, ataitwa mzinifu, majina mengi yatamjia mwanamke huyo, mwanamke ambaye ameota ndoto kwamba kuna mtu kamwambia tubia madhambi yako uliyofanya. Kwa kuanzia leo wewe mwanamke ambaye unaniangalia kwamba umewahi kuota ndoto au kama utaota ndoto kama hii kwamba kuna mtu anakuambia tubia madhambi yako uliyofanya, basi tambua kama mwanamke wewe utakuja kusingiziwa ubaya na utakuja kusingiziwa madhambi, lakini kubwa zaidi watu watakuja kukusingizia kama wewe unafanya machafu. Kwa jiepushe sana kulala bila kuomba dua, ili Mwenyezi Mungu akuepushe na ndoto mbaya kama hizi, kwa sababu ndoto zikiwa, mtu akiwa ndoto mara nyingi sana ndoto zinakuwa kweli, ni mara chache ndoto zinakuwa zinaenda tofauti na kadari, kwa sababu ndoto zikienda tofauti mara chache sana ndoto zinakuwa zinaenda tofauti kutokana na Mwenyezi Mungu namna alivyopanga, lakini Allah akipanga jambo linakuwa. Kwa mwanamke yote akiota ndoto kwamba kuna mtu kamwambia kwamba tubia madhambi yako kwa uliyofanya, basi tafsiri ya ndoto hiyo kwamba mwanamke huyo Atakuja kusingiziwa ubaya na atakuja kusingiziwa madhambi na atakuja kusingiziwa uchafu. Kama mwanamke ni mchafu, anafanya mambo machafu. Kwa hiyo jiepushe sana kulala bila udhu, sawa, jiepushe sana kulala bila dua, kwa sababu ndoto kama hizi zinakuwa zinakujia ikiwa wewe mwanamke au mimi mwanamume tukiwa tunalala bila kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunalala bila udhu, tunalala bila dua. Hayo yote yanatufikia kwa sababu kama hii. Kwa inshallah khairi, muombe Allah sana kuepusha na ndoto mbaya kama hizi. Na nakumbusha tena, ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu upate faida kubwa kama hizi, madini ya kutosha kama haya, kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.